Kama tulivyokuambia, hakuna mwingine ambaye angetufaa zaidi siku ya leo na mengi ambayo yanaendelea katika upinzani kama si Mheshimiwa Justin Bedan Muturi. Alikuwa waziri, alikuwa mwanasheria mkuu, ana kofia nyingi tu. Juzi alikuwa spika. Juzi ametwikwa jukumu lingine hata tena katika kipindi hiki la kumfaa zaidi. Karibu sana Mheshimiwa Muturi.
Asante sana.
Imekuwa muda mrefu.
Ni kweli, lakini mwaka unaanza sasa.
Mwaka umeanza. Tangu tulipoachana umekuwa namna gani?
Mimi nimekuwa shwari kwa nikiendeleza shughuli za mambo ya chama changu za Democratic Party. Na ndio sasa mwishowe wiki jana uliona tumekuwa na ile hafla ya National Delegates Convention
Kongole, congratulations sana kwa kutwikwa jukumu. Wewe sasa ndio utakaye peperusha bendera ya chama.
ya chama.
Mko namna gani katika muungano? Naona mnapigwa tear gas left, right and center, hampumui.
Tumeanza kupumua, lakini unajua yale ambayo yanaendelea ya kupiga watu tear gas, kuwatupia risasi na vitu kama hivyo, ni dalili kwamba wale ambao wako katika mamlaka wameanza kusikia tumbo joto, na kwa hivyo tunajua ni sasa karibu ni ile tama mbio za mgambo ikilia, kuna jambo.
Kilia kuna jambo. Asante sana, karibu sana ndani ya Jambo Kenya. Tuanze na yaliyojiri ya hivi punde. IEBC. Siku kadhaa tu niliona upinzani ukijaajaa pale katika makao makuu ya IEBC. Hiyo jana kukawa na mkengeuko kule. Tukamwona afisa mkuu mtendaji akijiondoa. Wengine wanasema amejiondoa, wengine wanasema amefutwa kazi. Je, inahusiana na juhudi zenu za kushinikiza mabadiliko katika tume ya IEBC, na mtazamo wako kuhusiana na kujiuzulu huko ni upi?
Asante sana. Ilikuwa yapata wiki moja iliyopita, ilikuwa siku ya Jumatano, na ndio siku hiyo hiyo pia nilikuwa na kongamano langu. Kama unakumbuka, viongozi wenzangu wa muungano wa upinzani wote walihudhuria, na sababu mimi sikuenda nao ni kwa sababu bado nilikuwa naendelea na shughuli za hilo kongamano, ambapo mojawapo kulikuwa na uchaguzi ulikuwa unaendelea, na ndio sababu sikuweza kwenda.
Mikakati.
Lakini yale yote yaliyokuwa yanaenda kuzungumziwa kule tulikuwa tumeyazungumza kama upinzani, na tulikuwa tumekubaliana ni nini na nini kinaenda kuzungumziwa na IEBC. Kama unavyokumbuka, baada ya maandamano yenye ilifanyika, tuseme hata baada ya uchaguzi wa 2022, watu ambao walikuwa katika mrengo wa Azimio hawakuridhika na yale matokeo, na mambo yalipoendelea, mambo ya bei, gharama ya maisha kupanda, yale maandamano walikuwa wanafanya wakivaa sufuria kwa kichwa. Na serikali ilikubali, kukaundwa ile kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo na Ichung'wah. Na hiyo kamati ndio ilitoa ripoti, ilikuwa siku hizi inafahamika kama NADCO.
NADCO.
Ukisoma hiyo ripoti, jambo moja ambalo walikubaliana pande zote mbili ni kwamba kulikuwa na haja ya tume ya IEBC kuundwa upya, kukiwepo na mchango kutoka pande zote, upande ya upinzani na upande wa serikali. Lakini unajua yale ambayo yalizuka hapo mbele nyumaye, Azimio, kiongozi wa Azimio marehemu Raila baada ya kuona kama alisema Ruto alienda kumkimbilia amsaidie, na akaona ni vizuri amsaidie badala ya serikali kuchukuliwa na lizame.
Jahazi lisizame.
Lakini ukisoma ile ripoti ya NADCO, mojawapo ya maazimio moja ilikuwa huyu Afisa mtendakazi Marjan Hussein Marjan ni lazima aondoke, na hiyo iko kwa ripoti ile.
Naam. Ehe.
Lakini sasa unajua walipoanza hii mazungumzo baada ya maandamano ya mwaka wa 2024, sasa na Raila kuokoa jahazi kidogo, sasa nafikiri kama mambo hayo yakatulia.
Mambo yakatulia.
Lakini fast forward, tume ya uchaguzi ikaundwa. Never mind, watu wa upinzani
Hawakuridhika.
hawakuhusishwa vile katika NADCO ilikuwa inapendekeza.
Hawakuhusishwa.
Kwa hivyo lakini tukasema well, sisi hatujali, bora kuwe na tume. Lakini huyu Marjan alikuwa ni lazima aondoke. Na sasa wakati tukaona tume imeundwa ni kweli, na hatuna vita na tume hata kama imechaguliwa na upande mmoja, lakini tunataka bora waajibike. Lakini jambo moja ambalo lilikuwa na kera sisi sana ni mambo ya teknolojia ile ililetwa na kampuni inaitwa Smartmatic.
Vile vifaa vya kupigia kura na teknolojia.
Yes, na ule afisa wa hiyo kampuni kutoka Venezuela, ule wakati wa 2022 alikuwa amekuja huku na akakamatwa.
Venezuela ama ehe.
Hata alishikwa na ule DCI alikuwa zamani Kinoti.
Kinoti.
Lakini kwa njia zingine mambo yakafuatiliwa na akaachiliwa. Huyo Jose Camargo, mimi mwenyewe kama mnaweza kumbuka, nikitaja mwaka jana, iko siku mbili Jose Camargo na huyu Hussein Marjan walikuwa hapa wanakutana hapa Ikulu tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana. Na haya mambo niliyafichua kwa sababu nilikuwa nimejua. Na nikauliza kinaga ubaga ni nini walikuwa wanafanya. Kumbe Hussein Marjan bila kuhusisha, kabla tume ya uchaguzi haijaundwa, yeye alienda ile contract
Kandarasi waliokuwa wamepewa
kandarasi walikuwa wamepewa ya kuleta hivyo vifaa vya uchaguzi, ambayo ilikuwa kazi yake ilikuwa hiyo kandarasi ilikuwa imeisha.
vifaa.
Kumbe Hussein Marjan alienda akaiongezea muda kinyume cha sheria, kwa sababu jukumu la kuongeza muda ama kuleta kandarasi, kutoa kandarasi mpya ni jukumu la commission.
Akaiongezea muda.
Alifanya hayo mambo bila commissioners kuwepo, na ndo sababu mwaka jana sisi katika upinzani, kwa sababu mimi niko najua mambo mengi sana mengine ambayo bado muda haujafika wa kutoa,
Kuhusisha.
Dozi haijatoka.
ingine itatokea kotini. Tukaandika barua kwa IEBC mwezi wa Septemba mwaka jana, tukaambia IEBC watu waonyeshe wa Kenya vile hiyo kandarasi iliongezwa, nani aliidhinisha. Mpaka wa leo tume ya uchaguzi haijajibu hiyo barua yetu.
Hilo swali.
Na tuliandika vitu nyingi sana kwa sababu muhimu yake ni mambo ya kisheria ile ambazo tulijua wamekiuka.
Naam.
Lakini sisi tulikuwa tunajua sio tume ilifanya hiyo. Mimi hasa nilikuwa najua sio tume ilifanya hiyo makosa, ni huyu Hussein Marjan.
Ni mtu binafsi.
Na tukaweka hiyo barua. Nilipoona, alafu mimi nikaenda kwa mambo ya uchaguzi mdogo ule ulikuwa kule Mbeere North, watu wengi wakasahau kama
Hayo yamechukuliwa. Kama upinzani, je, inapandisha imani yenu katika tume ya IEBC tunapoelekea uchaguzini?
Kiasi kidogo sana.
Manake tayari hapo hapo kwa Murutu, manake tayari tumeanza kuona, kusikia, unajua tunajua wanapanga kuiba uchaguzi, hii IEBC
Kwanza kitu
Ni nini hiki kimesalia?
itakuwa na ni mambo.
moja kile ambacho mimi ningetaka kwanza, kujiuzulu ama kufutwa kwa Marjan hakutoshi.
Ni nini?
Marjan anatakiwa kupelekwa kotini.
Ha?
Yeah. Amevunja sheria. Kile amefanya ni kuvunja sheria. Hiyo kandarasi ujue bado iko.
Kinyume cha sheria. So sisi hatujaridhika na hiyo ni kidogo sana. Kwa sababu kwanza sisi tunataka ile teknolojia lazima kuandikishwa wapiga kura upya. Na ile voter register ifanywe audit upya. Na ile teknolojia ambayo itatumika iwe tofauti kutokana na hii ya hawa watu wa Smartmatic ya Jose Camargo.
Ya kama.
Kwa sababu hii imejulikana duniani kote, hata kule Marekani inatumika kuiba kura. Yeah, inajulikana tayari, imesema hata Donald Trump kwa umesikia akisema hii ndio ilitumika kumfanya ashindwe na Joe Biden 2020, sijui kwa 2020 au 2021, 2020. Lakini muhimu sana ule jenerali ambaye anatoka Venezuela ambaye ameshikwa ako korokoroni huko Marekani, ametoa dosari, ameandikisha hiyo mambo yote kuhusu Smartmatic.
Smartmatic.
Yes. Kwa hivyo tayari it is under serious investigation in several parts of the world. Kwa hivyo hapa kwetu Kenya IEBC wajue hatujaridhika kama bado hii inatumika, na tutaendelea kuzindikisha kwamba lazima iondolewe, tupate teknolojia mpya, lakini pia tutatahadharisha IEBC, tume ya uchaguzi. Hatutaki kuambiwa na mtu yoyote ati tutataka kuja kuchangia, kuwapa, kudonate teknolojia kutoka nchi yoyote ile, kwa sababu lazima mambo ya uchaguzi ya Kenya isimamiwe na Mkenya, hata iwe gharama itakuwa kiasi gani, kwa sababu ukianza kuchukua vitu ya kupewa, ule mwenye anakupea ujue ni nini ameweka. Hiyo teknolojia siku hizi, unajua teknolojia mambo yake hubadilika haraka sana. Kwa hivyo sisi tunasema haijatosha, na kwa sababu tunajua sisi kile kitu tunataka ni kitu ya uwazi na ukweli. Watu wasajiliwe upya na kuwe kunatumika teknolojia tofauti. Na unajua kama kawaida baada ya watu kusajiliwa excuse me, wanapewa nafasi kwenda kuhakikisha kwamba
Taarifa hizo ni sawa.
taarifa zake za kila mtu, taarifa yake iko sawa pale. Kutokea hapo sisi kama upinzani hatuna tashwishi yoyote.
Lakini tuna muda mheshimiwa, ukiangalia tuna muda, manake very soon tutaona kwamba watakuwa wameanza kusajili wale ambao hawajasajili kama wapiga kura.
Muda uko
Na kwenye mkutano juzi mliambia wapiga kura katika maeneo mkasema jitokezeni msajiliwe. Is it from April? March, April?
no March.
Yeah, March, you know. Tuna muda kwamba tunaweza tukatupa hii system yote na tukaprocure another system.
Tuanze upya.
Ndio hiyo IEBC nasema hawana hela. Is it possible?
Mambo ya IEBC kusema hawana hela, hiyo kwanza hiyo tunaweka
Yeah.
Question mark.
Tashwishi.
question mark.
Yeah, dukuduku.
Hiyo ni njia moja ya kusema hatuna hela, tunataka kwenda kuomba kutoka kwa sijui Mjerumani, sijui Mswisi, sijui mnani,
Yeah.
Na hiyo ndio mnakataa.
kama Jose Camargo. Hiyo ni hapo ndio ukora itaingilia.
Hela zipo.
Hela Kenya iko na hela. Hizi zina shida zikitumwa zikiibwa hapa Ikulu. Hizi zinapeanwa hapa Ikulu
Ziko.
Njugu.
kama githeri, kama njugu karanga.
Ziko. Wajua ulikuwa kwa serikali, zipo. Hela zipo.
Hujaona? Hukuona hata mwaka jana walimu 10,000 wanaitwa hapa. Wakimaliza kila mmoja 10,000 10,000. Leo hii si rais anakutana sijui anasema ati waniaje ati sijui
Waniaji. 12,000.
elfu mia mbili
12,000 na 200.
na mia mbili na thelathini na tano. 12,235. Na amesa. Kwani unafikiri hiyo watu nafikiri watu wanaenda hivyo kwa nini? Ni hela wanaenda kuchukua, hakuna kitu kingine.
Na tunaambiwa wamelipa, kuna pesa wameitishwa kabla ya kuingia huko.
Hakuna.
Hii ni porojo.
Wanaenda kuchukua pesa. Na utaona, unajua uzuri tunajuana na wengine. Hata wengine wanakuja watuambia, kweli serikali ni mzuri. Unaona hii sasa mimi hata mambo ya school fees sasa sitakuwa na shida. Wengine wanakuja wanatuambia au walimu wenye waliitwa hapa Juzi nimeona wiki hii wakati kulitokea ajali hapa karibu Guru Nanak. Hii hata nimeona nani huyu anaitwa Akelo Misori akilalamika kwamba hospitali ya Guru Nanak inakataa kuchukua ile SHA ya walimu.
Ile SHA ya walimu.
Na walikuja hapa hao akina Akelo Misori walikuwa ndani kati ya wale 10,000, ndio mmoja wao alilokota hiyo 10,000 kila mmoja.
Hiyo
Hiyo si ni milioni 100. Kwa hivyo pesa zipo kila siku.
Kwa hiyo pesa zipo.
Hizi mnaona mikutano zote zinafanyika na unasikia watu wakisema ati rais anatembea kila kona. Si ni rais, kwani anatakiwa kukaa kutembea kona moja? Yeye anatembea, anatakiwa kuwa akienda kufanya kazi, lakini tumeona na tunajua hii vitu, hata hii mradi wa Nyota ambao ni loan, mimi na wewe tutalipa.
Unasema ni mkopo huo.
Huu ni mkopo wa World Bank 29 billion na tutalipa wa Kenya zote. Unajua na nini nasema zote tutalipa, hata wale hawajapata hiyo pesa, kwa sababu ni mkopo umepatiwa na serikali ya Kenya.
Hawajapokea.
Serikali ya Kenya ni wewe na mimi. Kwa hivyo sisi hata tukiona tu ati watu wanaenda kuimba kule wanafanya dance, sijui rais amekuwa sasa disco jockey karibu akue, nimemwona akisaka ati ana connect na vijana.
Ni kuconnect na vijana.
Ana connect hivyo, lakini wewe na mimi tutalipa hiyo pesa.
Hiyo pesa inamconnect na vijana.
Hiyo pesa inamconnect hivyo, mimi na wewe ndio tutalipa. Kwa sababu ni pesa kutoka kwa World Bank. Kwanza sio ati kitu imeanza juzi. Hata
Huo mkopo tulipewa lini?
mimi nimeikutilia tukiwa kwa serikali nikiwa AG.
Na mbona watu wakuwa wanapewa ndio wameanza kupewa saa hii?
Na, no, walikuwa sasa mimi hata nishaenda through the documents. Ililetwa kwanza. Mimi nilipojua mambo ya hiyo Nyota, ililetwa na rafiki yangu Waziri Ababu Namwamba alipokuwa kwa Wizara ya Sports.
Ni sports.
Yes, na Youth.
Yeye alileta Talanta Hela.
Huyo huyo ndiye alileta hiyo mambo ya Talanta Hela akiwa kule. He did a lot of work. Huyo kijana mwenye bidii ndiye alileta.
Okay.
Mimi first time hata ndio akaleta kwangu kama mwanasheria mkuu, ndio niangalie zile documents, conditions, nini nini nini, na ndio na mimi wakati huo tukakuwa tunaleta tukaidhinisha, ikaja hata tukaizungumzia katika baraza la mawaziri, lakini
Baraza la mawaziri.
Mkaidhinisha.
tukaidhinisha, lakini rollout ile sasa ikawa sasa iende kwa wizara. Unaona sasa imetoka kwa wizara ya youth na nini, sasa vile ilirudi ikaenda kwa MSME.
Cooperative MSME.
Hapo sasa William Ruto ndio anaweza jua.
Is it a good project Nyota yenyewe? Manake kama nyinyi baraza la mawaziri mliidhinisha wakati ule ni.
Tuliidhinisha mkopo na sifikiri kama kuna shida yoyote, kwa sababu ikiwa administered vizuri ni nzuri, vijana wapate wawe trained, wapate
Okay.
Kwa hiyo ilikuja kwa malengo ya ku train na kuwawezesha vijana.
talent. Yes, hivyo hivyo the title Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement.
Oh.
Ndio hivyo, that is,
Sio nyota ya angani, ni nyota ina maana.
no, yes.
No.
That hiyo title yake
Initial.
Kuna watu wanaona tu ni
ilitoka kwa World Bank, National Youth Opportunities Towards Advancement. Ndio World Bank ilipea Kenya pesa hizo ifanye hivyo.
Okay.
So lakini William Ruto ameifanya ni mradi wa siasa yake ya kampeni, akijaribu aone kama anaweza kujimudu kidogo, kwa sababu kisiasa ameisha. William Ruto
Ameisha.
huyu nakwambia watu wanaenda hapa kurokota pesa hata leo, na wakitoka utawasikia wengine wakitoa taarifa hapa na pale.
No, amuoni kama kwamba ni kibarua kumung'oa rais. Si ndio huyu tu.
Huyu Kasongo huyu tunapeleka nyumbani mapema sana.
Amuoni kama he's a
Huyu.
what's the opponent?
You know why he's a worthy opponent is because he's a sitting president. Lakini ukweli ni kwamba yeye aende afanye nini lolote anafanyalo, kwa sababu William Ruto kwa kizungu nasema he has lost the moral authority to govern.
Umemsikia juzi akisema kwamba ati yale mataifa ambayo yamekuwa kiendelea ni yale ambayo iko na madikteta. Na ni mtu ambaye alichukua katiba akiapishwa atailinda, kuitunza na kuihifadhi katiba ya Kenya 2010. Katiba ya Kenya 2010 inasema Kenya shall be a multi-party democratic state. Na ndio huyo rais mwenyewe mwenye aliapa kuitunza hii na kuihifadhi. Ndiye anasema sasa ile kitu anapenda sana ni udikteta. Ndio sababu naona institutions nyingi sana, sijui kwa Kiswahili naweza sema nini, taasisi
Taasisi.
Taasisi nyingi.
nyingi sana za serikali hazifanyi kazi. Wewe jiulize, unaona taasisi kama hii ya kupigana na ufisadi
EACC.
Hii tume hii ya EACC.
EACC, Wajua hii tume wakati tuliunda, unajua imeundwa wakati mimi niko katika bunge. Hii tume wakati tumeiunda tulikuwa tumepatia jukumu kubwa sana na la maana. Alafu wakati tumeunda hii katiba mpya, tukaiweka pale ndani. Ni taasisi ambayo inatakiwa, tume ambayo inatakiwa kitu kidogo kikitokezea pale, wako pale.
Wachangamkia haraka.
Lakini ukienda kwa hii tume, yale complaints zote zile ziko huko, lakini they don't move mpaka wapate idhini kutoka kwa rais. Wacha nikuulize, juzi hata leo utaona, hata jana, hata juzi magavana wana shida wanaulizwa maswali pale Senate. Oh, hii pesa zilienda wapi? Hii pesa zilienda wapi? Taasisi hii, tume hii, hata juzi iko kesi tuliona, nimesema gavana wa Mandera, kijana mdogo, ati ameshinda kesi kwa against shule inaitwa High Ridge Primary hapa sijui hapa Parklands. Ati pahali ati hapo anajenga ghorofa 16. Ameingia mamlakani miaka 3 iliyopita. So unajua EACC kama kweli walikuwa wanafanya kazi kuwajibika vizuri, wangekuwa wanaenda kwa hebu kidogo ni sawa sawa kujenga, lakini hebu tuelezee
Tuelezee ukaanzia wapi ukafikia hapa mahali umefika.
hapa umefika namna gani? Tunajua huu ndio mshahara wako. Biashara gani nyingine unafanya? Tuanzie hapo. They should be proactive. Biashara gani nyingine unafanya gavana? Tutakuheshimu. Siku hizi wanaitwa excellency. Nimesikia magavana wanaitwa excellency. Waende tu kwa heshima. Excellency, biashara gani unafanya? Umeuza ngamia ngapi? Na kwa sababu watu tunaona wanakufa na njaa kule, tuambie ngamia umeuza ngapi?
Umechukua ngapi kutoka kwa
Alafu ndio uanze kufanya hii. Because why we should not wait until ati tutaambiwa na Auditor General kumeibiwa.
Pale Senate ndio.
Ati sasa na ni gavana wangapi umesikia kutoka wameanza kuingia pale Senate, umesikia ati ripoti imetolewa, taarifa imetolewa pale, imesema huyu gavana ashikwe? Hakuna. Inakuwa showbiz hapo, mimi maswali mingi mzuri nini? Oh, basi hii tulitumia ati sijui housewarming.
Sijui kuwasha mataa ya Christmas tree.
Ati kuwasha mataa ya Christmas tree, ingine boda boda.
Wakapeleka kwa bodaboda.
Sasa unashindwa na EACC wako tu hapa. Hii wakati hii mambo inasemekana namna hii, si EACC tunatakiwa kwenda mara moja ati
Lakini wewe ni mwanasheria wa EACC, mara nyingi wanasema kwamba ndio wamepewa mamlaka lakini hawana uwezo wa kuprosecute, manake ni kazi ya polisi na kadhalika. Kwa kisheria unaona EACC wana mamlaka ya kuweza kutekeleza kazi yao kisheria, manake wewe unajua sheria.
wajua kitu moja ambacho mimi nimepatiwa jukumu la kupeperusha bendera ya chama cha DP.
Yes.
Wacha nikwambie, mimi nikipewa nafasi nikuwe rais wa nchi hii, kitu cha kwanza EACC tume hii, ofisi ya DPP, DCI kuwaleta pamoja.
Okay.
Ya? Wewe malalamiko mangapi uko nayo na umeweka kwa nini EACC?
Sema tumechunguza hii na hii na hii, hii tumetuma kwa DPP.
Imefikia hapa.
DPP, ulipokea hiyo report mwezi gani, mwaka gani? Kwa sababu wote DCI, hii report umepata, umefanya uchunguzi, mbona hujafikisha kwa DPP?
Si hapa ndio watataja masuala ya uhuru wa hizi tume na taasisi.
No.
Wewe kama rais, mbona unawaingilia uhuru wao wa kufanya
Wajua nini?
Wengine
kazi?
Wacha nikwambie.
yes.
Kama rais uko na jukumu ya kuhakikisha kila mmoja anafanya kazi yake.
Anafanya kazi yake.
Humwambii vile atafanya.
Aha.
Unamuuliza wewe, mbona unalalia, umekwamia wapi?
Umekwama wapi?
DPP, mbona hujapeleka hii kesi kotini? Aseme niliona hapa hii ushahidi haitoshi. Mbona hukurudishia ule alichunguza, EACC ama DCI? Kwa sababu huwezi unajua ni lazima kila mmoja aajibike. Rais kazi yake ni kuhakikisha wewe malalamiko imekuja, chunguza. Ukipata ushahidi peleka kwa DPP. Kama hakuna ushahidi, andika, close the file. Nothing criminal is disclosed.
Tujue kwamba hakuna chochote.
Yes. Usiweke file pale wakati siasa inaingia unaita mtu. We, iko file yako ilikuja hapa na unajua hakuna ushahidi. Ni kushinda ukiita watu pale bure. Kwa hivyo rais ako na jukumu hilo, kwa sababu yeye ndiye amepewa wadhifa wa kukua ndio pilot wa hii meli ya nchi inaitwa Kenya. DPP, unapeleka kesi kotini kama hakuna ushahidi kwa nini? Unajua mimi zamani nimetembea pale nchi ya Malaysia. Tume the equivalent ya hii yetu EACC kule Malaysia. Wako wakati na ni mwaka zamani 1996. Wakati nilikuwa mahakamani, walikuwa na conviction rate of not less than 95%. Zile kesi zote ambazo walikuwa wanapeleka kotini, over 90%, 95% they ended up in convictions. Wajua hiyo ndio itafanya kila mtu hapa Kenya awajibike. Wewe ukipewa wadhifa wowote, waziri, rais, ujue hiyo ofisi umepewa sio duka umefunguliwa. Hiyo ni ofisi ya kwenda kutumikia wananchi, kutumikia Wakenya. Hiyo ndio muhimu sana. Na wakwambia watu wanashindwa wakiuliza, nimesikia William Ruto akisema, oh, hawana plan. Plan gani? Plan ile muhimu sana ni kuhakikisha that the country goes back to constitutionalism and the rule of law, respect for all governance institutions, including the courts of law, those offices ya DPP, these commissions ambazo tulitengeneza, Kenya National Commission on Human Rights, ni muhimu sana kwa nchi.
Mna plan.
Commission on Administrative Justice ni muhimu sana. Wote unawaita, nyinyi bora ni ripoti yenu imefika wapi? Hii mmetoa imefika wapi? Nani analalia? Kama wewe rais, ni jukumu lako kuhakikisha all the wheels are working.
Kila mtu anakimbia mbio zake.
Kila mtu wako, najua ni kama ile engine ya gari, mapistol zote, they are all firing. Ndio hivyo unatakiwa, kwa sababu wewe ndio mwisho. Kama kutaonekana upande mmoja umekwama, bado the buck stops with you.
Ni wewe utaulizwa maswali. Aha. Mheshimiwa sana na sana, na ukasema mna njia. Jana tumeona mabadiliko katika muungano wa Azimio. Watu walikuwa wanafikiria Azimio ilikufa. Wengi sana wanajua kwamba Azimio katika siasa zinazokuja haitakuwepo. In fact, baadhi wameisikia wakati Jubilee imefanya kikao chake, Rais mstaafu akataja malengo na madhumuni ya kufufua. Jana tumeona haya yakifanyika. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ni mmoja wenu akapewa kuwa kama kinara wa chama cha muungano wa Azimio. Hii ina maana kwamba mmeanza kwa line na kuonyesha dalili ya kule mnakokwenda kama upinzani.
Wacha kwanza mimi nitoe shukurani kubwa sana kwa muungano wa Azimio, Azimio la Umoja, Azimio la Umoja Kenya One Alliance, kwa sababu watu walikuwa wanafikiria ni kama Azimio imekufa,
Lakini wao wenyewe ndio walianza kulumbana tu.
lakini
Mara ODM si party yetu, mara Jubilee si wetu, hatuko pamoja na
no.
Sijui majority nani, minority nani.
kadhalika. Mara wanasema pesa za zile za political parties. Si wao wenyewe walianza kulumbana.
Lakini hiyo mambo ya who is the opposition and who is government, hiyo ilimaliziwa bunge.
Unakumbuka? Okay.
Eh?
Wale wako katika upinzani ni Azimio. Ndio sababu watu kama kwa mfano tu natoa kule yule kijana ambaye anashinda akitukana watu sana anaitwa Junet. Si anaitwa minority leader. Hiyo ni kumaanisha hao ndio
Sauti ya upinzani.
wale wachache bungeni. Who are the opposition. Yeah? Si ndio hivyo? Kwa hivyo mambo ya nani yako kwa serikali, nani yako kwa upinzani, hiyo inajulikana kule.
Hiyo mdahalo ulikamilika.
Kwa hivyo Azimio iko katika upande wa upinzani. Bahati mbaya, ambaye alikuwa kiongozi wa Azimio, the party leader. Unajua Azimio iko registered. Ukiangalia katika gazeti la serikali la mwezi, nafikiri tarehe 22 mwezi wa Aprili, 14th I think, April 2022, kutoka kwa Registrar of Political Parties, utaona Azimio la Umoja iko ilisajiliwa kama a political party, it's a coalition of 26 parties. Katika ule muungano wakati ule kunao ODM, kunao Wiper, kunao NARC Kenya, kunao Jubilee, kunao hata Chapchap wakati ule, hata PAA ya Kingi ilikuwa kwa hiyo kabla NARC Kenya ya Martha Karua, kabla waondoke.
Kabla wajiondoe ndoe.
Unajua hata NARC Kenya waliondoka au waliondoka kisheria.
Naam.
Kwa wale wengine na UDM hii ya Roba kutoka Mandera, ni ya Mandera tu.
Ya huko North Eastern. Mandera.
Hao najua wali hata kabla William Ruto hajaapishwa, mimi nikiwepo, walikuwa tayari. Unajua watu wa pande ile wapendi kukaa kwa nje ya serikali, wanasema baridi, sijui ni baridi ama ni jua ama upande ule.
Nyingi.
Lakini kabla hata Ruto hajahama pale Karen, mimi nikiwepo, walikuja wakasema sisi tunakuja.
Sisi joto tunataka.
Lakini ukisoma kwa ile taarifa ya serikali official kwa Kenya Gazette hiyo ya 2022, wako katika muungano wa Azimio, lakini walitoka, ndio naona wakaingia Kenya Kwanza, Maendeleo Chap Chap wakaingia Kenya Kwanza, PA wakaingia Kenya Kwanza. So hata kama majina zao ziko kule, na Kenya walijiondoa baadaye. Walisema hawaoni kama mambo inaenda vizuri kule na wakajiondoa kisheria. Jana mmesikia Mheshimiwa Sifuna akisema wale ambao wanataka, ukitaka kutoka katika muungano ule ni lazima upeane 3 months.
Kuna utaratibu.
Kuna utaratibu ambao umeandikishwa huko katika ile.
ODM wako.
Wako.
ODM is a major stakeholder in Azimio.
But the new arrangements wamepewa nini?
No, hii ni ile inaitwa kwa kimombo come-we-stay. Ule bibi ambaye
Si halali, yaani hamjahalalisha ndoa yenu.
Mumeelewana tu, hauna mahali lakini mmeelewana.
hata hujaenda kwa wazazi ama nini, unaambia tukuje tuketi pamoja.
Kuja tukae kwanza.
Ndio hiyo inaendelea ODM na Ruto.
Na kwa Azimio wako nani?
Kwa Azimio wako, unajua huyo mwenye anaambiwa come we stay bado ako kwa wazazi wake, lakini anaenda akienda.
Lakini nilimwona katibu akisema ODM ipo na akazungumza kama ODM na akasema kwamba wataunga mkono muungano wa Azimio kwa muda ambao watakuwepo.
Unajua ODM kama wanataka kutoka kwa Azimio lazima wafuate ule utaratibu wa kupeana 90 days, 3 months notice, ndio sasa waweze kuondoka na itakuwa haki yao.
Azimio.
Lakini kwa sasa yale wanafanya is illegal, ni hiyo come we stay, ni hiyo ndoa ambayo haijaratibiwa vizuri.
Ni kama stay. Mheshimiwa Zuia
Sema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiyo
Kalonzo Kinara.
anayeongoza. Ina maana kwamba mmekubaliana ama kuna dalili kwamba huo ndio mkondo tunaelekea, kwamba kinara wa muungano wa upinzani ni Kalonzo Musyoka atakayepeperusha bendera, alafu mtuambie baadaye mnapanga namna gani kwa nyadhifa zingine.
Asante sana kwa hilo jambo, kwa sababu tulikuwa tumeanza tu kuzungumzia hayo mambo ya aliyotendeka pale katika Azimio, na nilikuwa nimesema na nataka kuwapongeza kwa kuchukua ile hatua ambayo walichukua, kwa sababu tangu afe marehemu Raila, Kumekuwa hakujulikani nani anaongoza Azimio.
Azimio.
Na unajua pale katika bunge kuna pande mbili, na Azimio iko pande wa upinzani, hiyo inaitwa minority, na Kenya Kwanza iko pande wa serikali. Pale kama speaker, unasema wale wako upande wako wa kulia au ndio upande wa serikali, wale upande wa kushoto, to the left of Mr.
Upande wa
Speaker, that is the opposition or the minority.
Opposition.
So kweli, na pia niseme walifanya mzuri kumpa heshima marehemu Raila, hakukimbilia
Aha, kujaza wadhifa ule.
kujaza wadhifa ule, na lakini vile bunge lilikaa na sasa limekuwa katika likizo na bunge linarudi Jumanne tarehe 10. Sasa ni vizuri vile walifanya. Mwenyekiti wa Azimio Council ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, lakini ukisoma kwa ile Kenya Gazette na vile walipanga mambo yao, kuna party leader, na sasa hilo pengo ndio waliona ni vizuri lijazwe, na nafikiri walifanya mzuri kuweka, kwa sababu yule ambaye ako pale amebaki, kwa sababu bado ni member of the council, ni kiongozi ama kinara wa Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na kwa hivyo amepewa wadhifa huo wa kuongoza upinzani ambao ndio Azimio.
Lijazwe.
Lakini kwa ile mkutano wao niliona pia wamemng'atua mamlakani huyu kijana anaitwa Junet Mohamed, rafiki yangu.
Junet Mohamed.
Alikuwa rafiki yangu.
Alikuwa rafiki yako.
Sijui kama siku hizi
Ukawaje? Wewe umemkana ama ni amekukana?
sijamkana, lakini siku hizi namuona anatupa maneno makali makali hata pale bungeni, na anajua sina nafasi ya kumjibu, lakini kila akisema mimi huwa napokea taarifa, mimi namrushia, naambia haya, angalia, nimeona. Ananitupia ile ya kusema emoji, anasema anacheka. Kwa hivyo bado sisi ni marafiki tu. Ni kijana mcheshi sana. Mcheshi ana, I think ni mtu anapenda kucheka na watu. Nimeona wamemng'atua mamlakani ya kuwa katibu mkuu wa Azimio, na kwa badala yake wakamweka Mheshimiwa Caroli Omondi wa Suba North.
Naam. Azimio. Caroli Omondi.
Nafikiri hiyo ni kujiandaa vile sasa bunge linakuja wiki ijayo tarehe 10, ndio sasa mambo ya upinzani yawe yako na njia taratibu ya mwongozo, mpangilio na mwongozo mzuri.
Yeah. Mpangilio.
So ndio nimesema kweli hiyo ndio vile wamefanya ni vizuri, na anaongoza upinzani, na ujue hata sisi tuko katika upinzani, lakini sisi hatujaingia kama DP.
Hapo sasa
Sisi kama DP hatujaingia officially kwa muungano wa Azimio kwa sababu wajua kwanza kile ni chama ambacho kiko na wanachama wake, na ni lazima sisi hatujaenda kule.
muungano wa Azimio. Je, una
Wajua sisi kama DP tulitoka officially mwezi wa 3 mwaka jana katika muungano wa Kenya Kwanza, na tukasema tunataka kuwa kwa upinzani, lakini sio kila mtu ambaye ako kwa upinzani ambao ako katika hii Azimio la Umoja.
Aha. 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 Azimio. Ndio maana nikauliza nyinyi ambao hampo, kama najua DCP haipo pale, wewe DP haipo, DAPK haiko wakati huo,
Yes. DAPK iko kule.
oh, iko kwenye
Hata kwa hii mkutano ulikuwa mheshimiwa rafiki yangu Athanas Misiko Wafula wa Munyinyi alihudhuria na ni naibu wa kiranja wa DAPK.
Aha. Naam, naam, naam. Ehe. Kweli. Sasa hawa nyinyi ambao mna uandani na hawa wapinzani wenzenu ambao wako kwenye Azimio na baadaye mtahitaji kitu kama hicho, mwavuli mmoja utakaowaendesha kuelekea 2027. Je, mna mpango wa kuingia na kufanya Azimio kama huo mwonekano wa 2027 kama upinzani?
Tuko na mpango kabambe wa vile tutaketi. Sasa tumekubaliana mwezi huu tu, tunajaribu kuangalia tarehe ya sisi zote kuketi pamoja ndio tuzungumze mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu vile muungano huu wa upinzani tukiwa pamoja na hawa sasa wenye wako kwa Azimio na wale ambao hawako kwa Azimio. Kumbuka DP haiko kwa Azimio, DCP haiko kwa Azimio,
Chama cha PLP cha Martha Karua walitoka kama na
PLP kwa sababu walitoka, hawako katika Azimio. Nani mwingine tuko naye? Hao wengine wa Jubilee wako kwa Azimio. Wiper na DAPK wako kwa Azimio.
Wako kwa Azimio.
So sasa unaona tuko na mpango wa kukutana pamoja ndio tuyazungumzie vile sisi tutaketi pamoja sote na tutoe ratiba ya vile tutafuatilia ndio kujua ni nani kati yetu tumpatia wadhifa wa kupeperusha bendera ya upinzani. Moja ya pale mambo ambayo tutajadiliana, alafu tena tujue tutaenda kwa uchaguzi tukiwa katika muungano wa aina gani. Sio lazima ukue Azimio. Hata wale wako katika Azimio wanaweza toka Azimio, ama wengine wetu tuingie hiyo Azimio, lakini hatuwezi kuingia vile. Unajua Azimio iko na vyama vingi sana. Ukisoma vyama 26. Na unaona ODM bado iko katika Azimio. Na ODM viongozi wao na wabunge wengi wao wanaonekana wanakula maamri sana hapa Ikulu. Wakikula maamri wanatoka wazimu. Nimeona wabunge wao wengi kwa sababu ile pesa wanapewa ni nyingi sana. Wanakula mpaka
Wanapewa pesa?
hey. Kwani nafikiri, unajua nikizungumza haya, unajua mimi nilikuwa speaker.
Nikuuliza tu kuconfirm.
Unajua mimi nilikuwa speaker. Hawa watu mimi nawajua. Hawa wabunge hawa na wengine hawa mawaziri. Mimi nawajua sana, wafahamu sana. Ukiona mtu akipiga kelele weekend huko, ataona mtu amechukua chopa.
Si kutoka kwa mfuko wake.
Wapo.
Mheshimiwa.
Hawezi toa kwa mfuko yake. Inatoka pale.
Wapi? Hapo pale wapi?
Hapa Ikulu. Isipopitia Ikulu, acha nimwambie, unajua Wakenya hawajajua.
Ndio tunataka kujua kwani pesa inakuwaga tu hapa State House tu, wanachota kama maji.
Ingine iko hapo State House. Ingine iko kwa NIS. Ile inapewa Nakwambia as
Iko tu.
NIS wapi kwingine?
as an insider, hiyo ingine iko pale Office of the President, Harambee House. Inapeanwa either kupitia waziri yule yuko ama PS ule yuko. Sasa kama sasa tuseme waziri yule yuko ni Murkomen na PS ni Omolo. Na nakwambia ukitaka kujua angalia tu, utaona wabunge wakikimbia kwa ofisi ya PS. Usikie watu, unaona pale kama vile Kisumu. Juzi kulikuwa. Uliza hata hao vijana walikuwa hapo, hata wale walikuwa hapo wanapiga kelele siku hizi zamani. Siku hizi wanapiga simu, mimi nimewasikia wakisema, "Hey, lakini bwana nitakaa nikipiga kelele miaka hii yote. Nimeenda, imagine nimeenda nimepewa milioni 2. Sasa nimetumia 800, mia wengine mimi natumia, wengine mimi natumia."
Mambo yangu sasa.
Nasema wacha ba, tuko kwa serikali sasa, wacha tukule sasa. Wacha tukule.
Wanatoa ushuhuda, wanawaambia nyinyi.
Bwana, mimi kwa masikio yangu na kuangalia mtu akisema, anasema no, anaambia rafiki yangu mwingine, sasa kumtaja jina lake. Ambia bwana wacha hiyo maneno, wewe unashinda ukiniambia nikae, kwani nitakaa kwa upinzani mpaka mwaka gani? Wacha sasa hata mimi, wacha na mimi nikule.
Nikule kidogo.
Wamekuwa wale walikuwa ring leaders pale hiyo area ya Kondele. Wote viongozi wao wote wamenunuliwa. Sasa wanakula. Ukiona ati usikie sijui waziri gani ameenda nini, sijui fedha inalala wapi, kulala wapi? Fedha ni ya unatakiwa ya kufanya maendeleo.
Siasa kanisani. Mruto alianza kwa kusema kwamba tear gas inarushwa sana.
Mnakula tear gas sana.
Rais ameonya akasema hatakubali siasa kanisani. Nyinyi mnaenda kanisani mnaanza siasa alafu tear gas inatoka.
Rais huyu. Kwani iko mtu anaamini yale Ruto anasema? Ruto. Mtu akimwamini lazima awe kichwa yake si mzuri. William Ruto, Kipchirchir. Huyu Sasa huyu ni mtu wa kusema ati kusikuwe na siasa kanisani kweli? Hapa juzi tu hapa Gatundu North. Si alikuwa anapiga kelele hapo akifurahi, akiona watu wanapigia huyu gavana ya Kiambu kelele na wameletwa na ule MP wa Thika Town. Hata kulikuwa na picha inaonyesha huyo mjumbe akiambia wale kina mama alikuwa amenunua, wengine walikuwa walevi, walikuwa na mahangover, wamevaa vipini huku sijui wapi, wamevalishwa vitambaa, hata waelewi vitambaa ni vya nini, kwa sababu wamebebwa tu na mahangover zao, wamekuja pale na Ruto yuko hapo, hafla ya kanisa.
Ongeza sauti, ongeza volume.
Sasa huyo ndio watu wataamini ati anasema kusikuwe na siasa kanisani? This is a guy who has lost the moral authority.
Hamtamsikia.
Mimi unajua nimekaa na huyu mtu. Tumekuwa na yeye bungeni. Tumekuwa na
Na namba yake bado uko nayo?
namba yake bado niko naye.
Mnaongea? Mbona?
Imewahi lia kwa simu yako labda. Hata ujumbe hujatumiwa.
Mara ya mwisho William Ruto alinitumia mimi ujumbe ni siku baada, ni jioni ya, nilikuwa nimeenda mazishi nyumbani ya mtoto ya rafiki yangu yule alikuwa senator yetu Lenny Kivuti. Wakati wananchi walikataa nisome taarifa yake William Ruto. Nikajaribu kuuliza wananchi, wananchi nikaona wamekataa kabisa. Alafu mimi nikaona sasa mimi kama wananchi wamekataa na mimi najua hapo ni nyumbani.
Nakumbuka hicho kisa.
Nikajua mambo hakuna mtu anataka kusikia mambo ya William Ruto.
Imechemka.
Sasa usiku huo Ruto ndiye mimi hata sikuona, niliona hiyo message yake the next day. Anitumia message kusema ati mimi nilikuwa kati ya wale walipanga njama ya watu wakatae kusikiza hotuba yake.
Kusikia hotuba yake.
Niliposoma hiyo taarifa yake, the next day nilikuwa nikasema huyu wacha hii mtu nimpigie ndio nimwambie ukweli yangu.
Ukweli yangu.
Kwa sababu nilikuwa nataka nimtukane sana.
Utukane rais.
Yes, kwani ni yeye ni nani nini? Si ni binadamu kama mimi. Yeye kwa sababu mimi hiyo taarifa yake nililetewa nikiwa pale pale kwa tent. So sikujua kama alikuwa ako na taarifa anatumana. Nimeletewa pale, nikauliza nini? Nikasema, mbona mmekuja kuniletea mimi simu? Na nikauliza simtafute administrator, wale wanaitwa DO, sijui ADC, wasome, kwa sababu mimi nilikuja kuomboleza na ndugu yangu hapa. Lakini hapo hapana, najua sasa wewe ni waziri sasa nini? Nikasema okay, sawa, heshima. Sasa mimi nimeletewa pale, alafu naona mtu anakuja kwa ujinga kuniambia ati mimi nilipanga njama ya wananchi wakatae.
Kataa.
Nilikuwa nataka nimwambie ukweli wa mama na mimi
Unasema?
ananijua mimi sichezi na yeye. Kwa sababu hiyo ni upuzi. Kuniwekelea jambo kama hilo. Yeye ni rais, hawezi ona pale vile. Na ndio naona William ako na shida moja. Anafikiri akiongea ni kama Mungu ameongea. You can't contradict William. Ama umuadvise mwambie hapana, tukienda njia hii si mzuri. Yale amesema anataka akue Omega and no, Alpha and Omega.
Alpha.
Ndio nasikia akisema nchi zile zinafanya mzuri sana zile ziko na madikteta, kwa sababu hiyo ndio kile kitu anaenzi sana, kuwa dikteta. Akisema ndio mwisho, hakuna mjadala.
Wakenya
Nilijua mimi ni kwamba nilisoma tu kwa taarifa, Uhuru alikuwa amealikwa kwa huo mkutano na Kalonzo pia alikuwa amealikwa.
Kalonzo
Alafu nikarudi nikaona nyumaye picha wakiwa katika ule mkutano. Yaliyotendeka kule sina habari na sikuwa na haja ya kujua.
Hauna habari. Je, itawezekana na itakuwa hivi karibuni Mheshimiwa Gachagua na Uhuru Kenyatta kukutana wakati mmeanza hii mikakati ya Azimio?
Unajua Uhuru na Gachagua ni wa Kenya. Na ni watu wamefanya. Si Gachagua aliletwa kufanyia kuwa Personal assistant wa Uhuru, wakati tulikuwa tunasaidia Uhuru mwaka wa 2002 kuwa rais. Kwa hivyo wanajuana, kuzungumza wanazungumza. Kwa hivyo sioni shida yoyote wakikutana.
Kwa nini upinzani hamweki Martha Karua kupeperusha bendera? Huyu ni msikilizaji pia ameuliza swali.
Hatujapatia yeyote.
Ni kama anapendekeza.
Anapendekeza, haya tumemsikiza.
Mwingine anauliza hapa Shadrack, uliza Mheshimiwa Muturi, mbona Ruto anauza mali ya Kenya kama vile Safaricom, KPLC na kadhalika? Tuliona vikao vya kukusanya maoni jana, Wakenya wakitoa maoni yao.
Kwa sababu William Ruto amechukulia wadhifa wa urais kama ni duka yake alifunguliwa hapo. Anaangalia, anaona mali ya yale vitu yote imejengwa na Wakenya kupitia jasho lao. Wacha hata Safaricom. Hii sheria wamepitisha inaitwa Government Owned Enterprises Act. Hii wamepitisha mwezi wa 11.
Naam.
Wana 65 parastatals wanazifanya limited liability companies ndio waweze kuuza. Kenya Railway, Kenya Airports Authority, Kenya Ports Authority, KICC, kila ADC, AFC ndio wachukue mashamba. Kwa sababu Ruto ako na shida na kitu inaitwa ya mwananchi. Yeye anafikiria akiwa rais mali yote ya Kenya ni yake. Ruto he has not differentiated ile kitu yake binafsi ambayo atapeleka Sugoi na kile ambacho ni cha Wakenya wengine. Na ndio unaona tukisema William Ruto, yale ambayo unapora nchi, hata tukikushinda uende Sugoi bado tutakuja kukurokota huko. Tukupeleke mahakamani, ile umepora ambayo ni ya wananchi turudishie wananchi. Kwa sababu you can imagine the investment ile wa Kenya babu zetu wamefanya ndio tukue na hizo makampuni za serikali, KPA, Kenya Railways, Kenya Airports Authority, viwanda vya sukari.
Viwanda vya sukari.
Sasa kweli tutakubalisha mtu mmoja kwa sababu sijui amesema ati ameuza kuku sijui nini nini, anaanza kuja anauza mali ya Wakenya, mali ya wananchi kama vile anauza mayai ya kuku zake pale Sugoi. Hatuwezi kukubalisha kitu kama hicho. Yes.
Maanake tunataka
William Ruto tulishikana pamoja. Kuna yale makubaliano tulikuwa nayo, lakini amekiuka yote. Ruto alisema atamaliza kitu inaitwa state capture na tuweke State Capture Commission. Mimi nilikuwa mwanasheria mkuu. Nilijaribu kumwambia tafadhali hii kitu tufanye kwa sababu ile mali ya umma ambayo imeporwa hapo mbeleni tungetaka tujue ni nani alihusika. Na ndio kama tunashika ni nani tuweze kufuata tukifuata kisheria hiyo mali tuweze kurudishia wananchi. Hiyo maneno yalikataa. Alisema polisi hawatatumika kufanya siasa. Ile hali tulipoingia tuliona same thing. Mambo ya institutions zingine kufanya kazi amekataa. Yeye amekuwa ni yeye na ni yeye peke yake. Yale anasema inakuwa ni sheria. Ukienda kwa baraza la mawaziri hata akianza kitu kianza kufanyika namna hii, mimi najua kwa ukweli hii kitu ya e-Citizen, kwa sababu aliniita siku moja tukazungumza vizuri sana, nikasikia anasema hii tutapunguza hii 50 shillings ikuwe 10 shillings kwa mwananchi. Nikasema oh, rais wangu kumbe anafanya kurudi kufuatilia, kumbe walikuja walienda wakashikana na ikawa ni biashara yake.
Ni biashara.
So yale mambo yamefanya watu sisi ambao tulikuwa na yeye kama mimi kumchukia zaidi sasa ni kwa sababu ya mambo ya ufisadi na ukora na kupora mali ya Wakenya. Na wacha nikwambie, usiseme mtu ati kwa sababu ni Mkalenjin ama nini ama nini ati huyu ni mtu wangu. Hakuna. Yeye anaiba, yeye anaiba mwenyewe. Ile anachukua, ile anapora katika nchi, ile mali ya umma. Hiyo apelekei community ni yake. Lakini hapa Kenya we have normalized, tukafanya kitu abnormal, tumefanya kuwa kawaida. Tukisikia bilioni hii zimepotea, tunasoma na hiyo maneno tunasahau, tunasema ni hivyo kunaendelea. Kwani who will bear the cut?
Lazima kutokee mtu ambaye atasema enough is enough. Wakenya wameumia kutosha, na hili lazima likome. Na ndio hiyo mambo tuliza. Mimi hasa JB Muturi nasema mimi nikipewa wadhifa hii lazima nitamaliza
Ufisadi.
ufisadi.
Utamaliza.
Wacha, unajua wale watu wanajua, wananijua, wanajua utendaji kazi wangu. Anyway, kulikuwa na swali la
Kuna wale wanasema nyani ni wale wale.
nyani. Nyani ni wale wale.
Kwamba kwa sababu mko upande huu sasa inakuwa ni pande
Kuna wale waliiba, wale walihusika na sakata ya mbolea, mambo kama hayo.
wako huko.
Unajua, ningetaka kwamba kama kungekuwa na mtu yeyote anasema wewe Muturi ukiwa katika wadhifa huu ulifanya hivi, ulifanya hivi, bora mpaka wa leo hakuna mtu amekuja kunionyesha kidole kwamba Muturi ulifanya hivi ama hivi ama vile.
Wako kwa upande wenu.
Na vile kwamba mimi vile nilisikia wakati huo mambo ya bolea, haya mambo yote nilisikia kama lawama zote zilikuwa zinaelekea hapo Ikulu. Ule waziri alikuwa katika wadhifa ule, nilimsikia kwa TV siku moja alielezea, lakini unajua nini, kama alikuwa na hatia na yuko kwa serikali, mbona mpaka leo hajashikwa? Kama yale alisema si ya kweli, kwamba ni wale wale wako Ikulu ndio walikuwa wako wanahusika na haya mambo. Sasa kama ni yeye na kulikuwa makosa, mimi niko na hakika angekuwa amepelekwa kotini. Hawezi kuwa ako kule nje anaendelea kupiga serikali ya William Ruto na William Ruto mwenyewe na hawa yako na hatia, angekuwa amepelekwa kotini. Vile hawajampeleka kotini kumaanisha wanajua akifika kule atamwaga yote, ukweli utatokezea.
Atamwaga mtama mbele ya kuku wengi.
Kwa hivyo watu waache kusema ati nyani ni wale wale, ni msitu ni ule ule, nyani ndio tofauti. Hakuna. Lakini mimi nasema hivi, kama kunaye wetu mmoja wetu ambaye amehusika na mambo ya ufisadi, hatua zichukuliwe. Hapana ngojea ati unatumia kule, unatumia vijana kuandika katika hii inaitwa mitandao kutukana watu tu bure.
Mtandao.
Kama kuna mmoja wetu ambaye amefanya makosa, achukuliwe hatua kisheria. Ile la kwanza, ile mambo ya kuuzwa kwa hisa za Safaricom na kama vile Nzoia, au nimesikia mwenye amepiga ni kama ako anatoka pale za Bungoma.
Mashirika mengine kubinafsisha.
Wajua huko ndio nilianzia kazi mimi miaka ya zamani.
Wow.
Kwa hivyo naielewa hiyo area ya Nzoia na najua mambo ya hata ile nuclear estate pale vizuri sana. Na kila wakati nikitembea Bungoma mimi huwa najikumbusha nikiwa kijana, nikiwa kijana nimeanza kazi hivi hivi. I always have a lot of fond memories ya Bungoma.
Bungoma.
Niseme hivi, William Ruto amepropose kuwe na hii inaitwa National Infrastructure Fund. Lakini ameizingira, yes, ameifunika nguo hivi ati mpaka ile pesa itaingia kule, mkaguzi wa vitabu vya serikali hatakuwa akiingia, bunge haitakuwa ikiangalia ni nini. Sasa tuna uhakika gani ati pesa ikiuzwa, hisa za Safaricom zikiuzwa, pesa iwekwe pale? Tutakuwa tumepatia William Ruto kama kumpatia inaitwa personal, ni kama ni yeye ndiye anaangalia tu, na ni mtu ambaye tunajua tabia yake kuhusu mali ya umma.
Mtungi wa asali huo. Kibeti chake yani.
Sasa hii itauzwa yote, utakuja kusikia yote hata hujui. There is no accountability about how that thing is going to be run. Hiyo National Infrastructure Fund ama ile ingine sijui alikuwa anasema Sovereign Fund, zote, kwa sababu William Ruto is a guy who cannot be trusted. Najua kama angekuwa mtu ambaye anaweza kuaminika kidogo tu kidogo tu. Unajua alikuwa alitembea tembea akadanganya Wakenya wengi sana ni Mkristo. Na ilikuwa njia tu ya kutaka watu wamuunge mkono. William Ruto yale ambayo amefanya kwa hii miaka 3 amekuwa kwa ofisi, wacha ile ya kule mbeleni, na anajua mimi najua mambo mengine yake. William Ruto si mtu wa ati tuseme tunauza mali ya umma na hiyo pesa iwekwe pahali.
Pahali ambapo Auditor General atakuwa akiingia. Control of budget vile na unajua hata mambo ya control of budget haitakuwepo kwa sababu haitakuwa ikienda katika ratiba ile ya mambo ya budget. Inawekwa pale. Ati alafu ata appoint board. Yeye mwenyewe ata appoint board ya Quran. William Ruto. Huyu huyu tu tunajua. Hey, Wakenya nataka kutahadharisha Wakenya. Hii tutajikuta ile ilikuwa Malaysia itakuwa kidogo sana. Kwa hivyo mimi ningetaka kutahadharisha Wakenya. Tusikubali haya mambo ambayo William Ruto anasema ya kuuza mali ya umma. Wakenya ni hao wamechangia kuweka hizo mali vile ziko. Sasa kusema uziuze ama uzipatie katika uweke mikononi ya board of directors, ambapo ni yeye mwenyewe hiyo sheria nimeisoma, ni yeye mwenyewe atakuwa kupitia waziri wa fedha ndiye atakuwa na appoint wale watakuwa kule. Sasa kama ni yeye ata appoint na hakuna mkaguzi wa serikali kuingilia pale maneno, si ni simu tu kila siku, tunataka bilioni 20 leo. Unaambiwa oh, sasa tunaenda si hata mambo ya nyota sasa tunaanza mambo ya kusakata rumba kila pahali, kila kona ya Kenya, ati ni vijana tugutuke, sijui nini, vitu kama hizo tu. Kwa sababu Ruto anapenda theater, drama. Ndio watu wacheke tu hivi na mjui wakati mnacheka hivi amewanyoa vile hamjui.
Donjo maber.
Mwenyewe hivyo.
Hata utadansi hiyo donjo maber. Asante Bishop.
Radio Citizen.
Radio.